Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika masiku ya mwisho kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunaelekea katika Idu al-Fitri. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha katika neema na fadhila kubwa ambazo watu wengi sana wameghafilika nazo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watoto utawakuta wameshika mashavu yao, hawajui ni nani ambaye atakayewasimamia nao waweze kupata nguo nzuri katika siku ya sikukuu. Hawajui watapata wapi chakula na wao wale wafurahi. Lakini bahati mbaya, wapo baadhi ya watu wana uwezo mkubwa, wao na familia zao wanafurahi, wao na familia zao wanaona raha, wanakula wanachotaka, wanavaa wanachotaka, wanasherekea na kwenda katika sehemu mbalimbali wanazotaka, kwa kuwa wao wana uwezo. Niwakumbushe ewe ndugu zanguni, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuwakumbuka na wale ambao hali zao ni duni. Mimi na wewe tunaweza kuwasaidia, mimi na wewe tunaweza kuwalea, mimi na wewe tunaweza kuwafanya nao wakapata faraja, wakapata furaha, wakapata amani. Basi tuchukue juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kulifanya hili. Allah atakupa kheri nyingi wewe ndugu yangu utakayesimamia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana fi hajat akhihi musliman kana Allahu fi hajatihi, yoyote yule ambaye atakayesimama na kutatua shida na matatizo ya ndugu zake walio Waislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye atasimama imara kuhakikisha kwamba anakutatulia nawe shida na mitihani ambayo uliokuwa nayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuwatazame wasiojiweza, tuwatazame wanyonge, tuwatazame wale ambao hali zao ni duni, na bila shaka tuwaazimie na kukusudia tuwafikie, tuwasaidie, tuwafanye na wao wajihisi faraja, amani na furaha ya hali ya juu. Allah naye atatupa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wangu kwako na wewe kadhalika, mfikishie mpenda kheri, ili kheri hii isimpite, nawe uwe ni katika wale waliofanya kheri. Man dalla ala khairin kafaili, atakayemjulisha mtu katika kheri, basi naye atakuwa ni mmoja katika wale ambao watakaopata malipo makubwa kama vile mtu ambaye aliyefanya kheri hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tuwatazame, tuwajali, tuwahurumie, tuwahudumie. Allah subhanahu wa ta'ala naye atatuhurumia insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.